E bana, Hamisa pia ameona sio kitoto, yani siwezi kukaa kinyonge wakati naona watoto wenzangu wanazidi kufurahi. Juzi kati pia tulimwona Tanasha Donna, yeye akiwa na mwanaye anaitwa Nilan, aliweza pia kumtoa out, wakaenda place yao moja hivi, wakaenjoy sana kutizama wanyama na vitu kaa hizo hapo. So moja kati ya kitu ambacho watu wengi wamekuwa na doubt pia sana kwa Hamisa Mobeto, lakini ni kama amewasikia hivi kilio chenu. Amekuwa hana kawaida ya kuposti video akiwa na watoto wake, especially huyu mtoto wa Diamond Platnumz. Najua pia huenda kuna muda mpaka unasahau kabisa kwamba hivi kweli yule mtoto yupo, kwa sababu amekuwa ni mtoto ambaye haonekani sana kwenye media. Sisi pia tumekuwa hatumzungumzii sana, ni kwa sababu pia mama yake amekuwa anamweka mbali kidogo, lakini leo hii ni moja kati ya video clip ambayo Hamisa Mobeto ameweza kushare na sisi, na ni clip moja kali sana na ya kuvutia pia, naweza nikasema hivyo. Ni juu ya tukio zima la leo ambalo limewafurahisha mafans wa Dylan. Okay, sawa, Dylan, yes. Bana, hapa nimeona pia kuna watu wanasema kama ameripa hivi, yani kuna watu bwana wanajua kufanya vitu mpaka mwakurupushe hivi. Shekutana na hii kitu kweli eh. Kuna watu wanasema da, yani kufanya jambo mpaka ukurupushwe hivi, yani mpaka atokee mtu akufinye ndio unaweza ukafanya jambo. Sasa hivi ndivyo Hamisa Mobeto amekuwa. Hamisa amekuwa ni miongoni mwa wanawake ambao wanasafiri sana, piga out nyingi sana, lakini anakuaga peke yake mara nyingi. Amekuwa si mtu wa kutoka out na watu wengi. Ifike time bana, embo hizi safari zake awe anaenda na familia. Just imagine angekuwa kama Zari the Boss Lady. Nafikiri kwa Zari imekuwa fresh sana. And watu pia mnajua huwa mnapenda sana kumuona Tiffah akiwa na mamake mzazi, lakini kwa bahati mbaya Hamisa amekuwa na michezo yake. Sema hii hapa leo, ngoja nipite na hizi comment kadhaa hapa, alafu nitakujulisha ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Muhammad Juma. Okay, sawa. Yeye anasema umejifunza kwa mwanamke mwenzako, yani mpaka uamshwe. Sawa, huyu hapa anaitwa Hamisi anasema nimependa sana nilivyomuona Dylan kwa mara ya kwanza akiwa na furaha na mamake mzazi. Bana, nikujulishe tu pia kwamba Dylan ni miongoni mwa watoto wachache sana ambao wamekuwa yani ni nafikiri anaungana pia na watoto, kwa mfano mtoto wa nani ambaye amekuwa haonekani sana kwenye mitandao za kijamii. Yani namna ambavyo Diamond Platnumz anapenda zile mambo za kuposti posti vitu mtandaoni imekuwa ni tofauti kidogo kwa mtoto wake huyu hapa, kitu ambayo watu wengi of course hatukutegemea. Yani kwa vile tunavyomfahamu Chibu, kweli Dylan tunamuona mara moja kwenye mitandao za kijamii. Ilifikia time kukawa na case kwamba Diamond ni kama amfagili ujanja, yani haonani naye kabisa, lakini baadaye tukasanuliwa kwamba anaonana naye mara nyingi na amekuwa haposti tu kwa sababu Dylan muda wote yuko Bongo, kwa hiyo mara nyingi huwa anakuwepo pale nyumbani kwa Chibu Diamond Platnumz. Wakati na kujuza haya, unaweza ukaniandikia ujumbe wako hapo chini kwamba unadhani lina ukweli kweli hili kwamba Dylan huwa anakuwepo mara nyingi kwa Diamond Platnumz nyumbani kwake na huwa hatumuoni, kwa sababu watu kama kina Taraji tu mtoto wa dadake, mtoto wa Esma akiwepo pale nyumbani kwake, sisi huwa tunapata bahati ya kumuona. Nafikiri mimi naungana na nyie ambao mnasema kama kuna utengaji fulani hivi. Sijajua kama matatizo ya Diamond Platnumz na familia yake pamoja na Hamisa yamefikia mpaka kwa mtoto, hilo mimi sijui, lakini fahamu tu kwamba kweli ni mara chache utamwona Dylan akiwa amepostiwa kwenye mitandao zetu za kijamii, na sababu kubwa wengi wanasema ni kwa sababu Hamisa pamoja na familia ya Diamond Platnumz ni kama simba na binadamu tu, au vipi bwana, wameipatana kweli hao? So inasadikika hivyo pia. Sema sio mbaya. Leo bwana, watu wameenjoy sana kumwona Hamisa akiwa na mtoto wake huyu hapa Dylan, lakini cha kufurahisha zaidi yuko na watoto zake wawili wote. Na moja kati ya story bwana ambayo huwa inanishangaza, kuna time inafikia watu wanasahau kabisa kama Hamisa Mobeto ana watoto wawili. Unajua hii kitu huwa inanishangaza sana kwa sababu pia amekuwa hana hiyo kasumba ya kuwaposti sana. But leo kwa mara ya kwanza nafikiri kuanzia jana hivi alianza kuposti hizi clip, na alianza na mtoto wake wa kike ambaye alionekana akiwa anaandaa kucha na vitu hizo hapo. Kumbe ilikuwa ni mambo ya vacation na vitu hizo hapo. Leo ameweza kuwatoa out bwana. Tulimuona Tanasha Donna juzi alikuwa amempeleka mwanae kutizama wanyama na vitu hizo hapo. Huyu ni mtoto pia ambaye amezaa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo huyu pia Dylan ni mtoto wa Diamond Platnumz ambaye amezaa na Hamisa Mobeto, lakini Dylan Nasib naye ni mtoto wa Diamond Platnumz pia. So ni kama yeye ameona pia, ngoje kwanza, hebu tukiwashe wote bwana, wote tunaweza tukatoa out, kwani shilingi ngapi?
Watu wanatania bwana, anasema ni kama Diamond Platnumz labda ametembeza hivi mgao kwa wake zake. Unajua juzi ametunzwa madolari mengi sana Kongo pale. So hii ni moja kati ya tukio ambalo watu wengi pia nimeona wamelipenda, ni mashabiki wa Diamond Platnumz. Kama wewe ni miongoni mwa hao wachache, unaweza pia kuniandikia maoni yako sasa hivi hapa kupitia TV yako ya Hot Chamber. Mimi nitaenjoy kinoma noma. Kama umeenjoy huna jiras, dropisha kopa kopa hapo chini tuende saa. Mimi naitwa Samba Yapani Hot Chamber. Make sure that unaendelea kuwa karibu na mimi dakika chache sana mpaka kuanzia sasa hivi narudi hapa.